Miaka miwili ya Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tumekuelewa. Katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wake, amehakikisha wanafunzi waliokatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mimba wanarudi shuleni kuendelea na masomo. Hadi kufikia Januari mwaka huu, tangu rais alipotoa maelekezo mwaka juzi, wanafunzi 1692 walikuwa wamerudi shuleni kuendelea na masomo katika shule mbalimbali za sekondari. Ili kumaliza tatizo hilo la mimba shuleni, serikali imeweka mikakati minne ukiwemo wa Rais Samia kuridhia kujengwa shule 26 za sekondari za wasichana ambapo kila mkoa utakuwa na moja. Ni wazi kwamba katika kipindi chake cha miaka miwili madarakani, rais amedhamiria kuhakikisha elimu inaimarika zaidi ikiendana na teknolojia na ubunifu wa vitu mbalimbali. Tangu aingie madarakani, rais amejitahidi kuboresha miundombinu ya shule kuanzia ujenzi wa madarasa, uongezaji wa madawati katika shule za misingi na sekondari ili kuepusha wanafunzi kukaa chini au kusomea chini ya miti. Katika mwaka wa fedha mwaka 2021 2022, serikali kupitia fedha ya Uviko 19 ilielekeza shilingi bilioni 300 kwa ajili ya kujenga madarasa 12,000 katika shule za sekondari na madarasa 3,000 kwa shule shikizi. Aidha, serikali ilitoa shilingi bilioni 160 kujenga madarasa 8,000 nchi nzima, huku kupitia mradi wa kuimarisha elimu ya sekondari nchini SEQUIP zilitolewa shilingi trilioni 1.2, ambapo shilingi bilioni 143.47 zilikuwa zimeshatumika katika ujenzi wa shule 232 katika mwaka wa fedha 2021 2022. Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itajenga shule 184 za sekondari katika halmashauri zote. Kila shule itagharimu shilingi milioni 600. Lengo la serikali ni kutaka kuhakikisha hakuna kata ambayo itakuwa haina shule ya sekondari. Na miaka mitano ijayo serikali itajenga shule 1026 kupitia mradi wa SEQUIP na kupitia mradi wa kuboresha elimu ya awali na msingi itaboresha madarasa zaidi ya 9,000 yenye thamani ya shilingi bilioni 250.9. Kwa ujumla ni kwamba miaka miwili ya Rais Samia madarakani, serikali imejitahidi kuhakikisha inaboresha elimu katika ngazi mbalimbali kuanzia elimu ya awali hadi vyuoni. Moja, ujenzi wa shule mpya za sekondari na shule za misingi zipatazo 266. Mbili, ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa ya shule za msingi, vituo shikizi na shule za sekondari vipatavyo 23,000. Tatu, ukamilishi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa shule za msingi na sekondari vipatavyo 4525. Ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba vya maabara vipatavyo 1399. Tano, ujenzi wa matundu ya vyoo kwa shule za msingi na sekondari yapatayo 568. Sita, ujenzi wa mabweni kwa shule za misingi na sekondari yapatayo 170. Saba, ujenzi wa nyumba za walimu wa shule ya msingi na sekondari zipatazo 42. Nane, kutoa ajira za walimu wapatao 98,000 wa kada tofauti tofauti. Tisa, watumishi katika Wizara ya Elimu kwa maana ya walimu, waratibu wa elimu na maafisa elimu kulipwa malimbikizo na madai yao yaliyohakikiwa. 10, kutolewa fedha za mikopo ya elimu ya juu, kuondolewa kwa tozo ya VRF kiasi cha asilimia 6 kwa wanufaika wa bodi ya mikopo. TZS, sisi tumekuelewa.